Yes, boss. Yes. Yeah. Ashafika. Sawa sawa.
Unalilia nani?
Okay.
Tulia, tulia.
Okay. Sawa, ukifika utanipigia. Haya. Kama kawa.
Tulia.
Yeah.
Oh. Niko kazi. Niko kazi.
Yo. Bosi anasema anakuja. So wacha tungoje. Like 5 minutes hivi. Wewe.
Houseboy, houseboy, houseboy. Nimeamka mapema, nivae kilemba cha tabu, mfukoni hewa, kichwani hesabu, nafua ndoto zangu kwa maji ya dhiki, na kila siku nacheka, ndani naumia kidogo. Maisha umasikini yamenitosha, mikono imechoka, moyo bado unasonga. Natamani pumzi ya watu wengine, nataka nafasi, nataka kuonekana. Houseboy, houseboy.
Okay, babe. Actually, sister yangu ako hivi.
Haina shida, naelewa, haina shida.
Acha nikule.
Moa? Moa?
Naam.
Hebu kuja.
Yes.
Nataka utusaidie maji.
Sawa.
Nikitoka sokoni naona jozi zinapita, mimi na viatu vyangu vimechoka mpaka vinauma. Nimeshika 200 nikagawa.
Moa?
Yes, boss.
Hamna tray kwa hii nyumba.
Tena nimekuwa katika harakati za usafi usafi.
Ukinitazama moyo unaruka, lakini mfuko wangu unalia, unasema subira. Maisha umasikini yamenitosha, mikono imechoka, moyo bado unasonga. Natamani pumzi ya watu wengine, nataka nafasi, nataka kuonekana. Houseboy.
Wewe. Wewe. Amka. Kazi ni kulala tu. Kazi ni kulala lala. Nonsense.
Tulia basi mwanangu, tulia, masikio.
Kazi ni kulala lala tu. Ujinga.
Tulia mwanangu, sawa.
Kazi ni kulala lala tu. Mjinga mmoja.
Unatry kudu.
Mm.
Oh. Niko kazi, sawa?
Eh.
Usinisumbue jumi.
Hizo mabari wewe. Mjinga.
But si kwa ubaya. Mbona mnifanyia hivi?
Wewe unauliza nani maswali? Tuko kazi wewe. Sawa? Tuko kazi. Hiyo maswali yako chukulia baba yako huko. Mjinga.
Jaribu ufungue mdomo, jaribu.
Wewe.
Basi si kama ni pesa mseme mtumiwe.
Nani alikwambia tunataka pesa wewe? Eh? Nani akuna haja na pesa wewe? Mjinga wewe, nyamaza. Sawa?
Cheki, cheki.
Nyamaza. Mjinga.
Tuko kazi, unatuelewa?
Hebu sikiza huyu nyang'anya huyu.
Tuko kazi, hatuna haja na pesa.
Huyu ufala. Ufala ni. Utulia hapa.
Hatuna haja na pesa, jaribu fungue mdomo.
Sasa hiyo maswali yako wewe kifungo. Mjinga.
Moha. Moha.
Naam bosi.
Hebu kidogo.
Yes.
Nataka kuongea na wewe kidogo.
Nivae kilemba cha tabu, mfukoni hewa, kichwani hesabu, nafua ndoto zangu kwa maji ya dhiki, na kila siku nacheka na ninaumia kidogo. Maisha umasikini yamenitosha, mikono imechoka, moyo bado unasonga. Natamani pumzi ya watu wengine.
So Moha, vile umeona huyu ni mgeni wangu.
Yes.
So atakuwa akitumia hiyo room yako, na wewe utatumia hii nyumba ingine.
Sawa boss.
Utaendelea kupata nafuu.
Sawa.
Nataka kukaa kama wengine. Ona mapenzi yameanza kuniandama, mbona mapenzi yameanza kuniandama. Nikitoka sokoni naona jozi zinapita.
Hello. Yes. Yes. Tashughulikia boss. Yes. Usijali, usijali. Yeah. Sawa sawa. Tashughulikia. Tashughulikia hiyo. Yeah. Okay. Sawa sawa. Yeah. Oe. Boss amesema atafika leo. So tufanye kitu yenye alituambia. Sawa.
Ile yenye alitufunza ndio.
Yeah. Tufanye hiyo kitu. Alafu atatushtua.
Tushughulikie hivi teketeke.
Yeah, tutashughulikia teketeke. Tuone itakuwaje.
Sawa.
Akikuja apate mambo iko shwari. Sawa.
Kujikata bwana.
Moha. Moha.
Yes, boss.
Njoo.
Yes.
Keti. Nimekuita.
Yes.
Nikuulize. Kuna chenye inanisumbua. Is there anything going on between you and my daughter?
Hapana.
Na uniambie ukweli. Kuna chenye inaendelea kati yako na msichana wangu?
Hapana, boss.
Na mbona mnachukiana?
Wala mi kusema ukweli boss, mi simchukii, na yeye kama ananichukia hapo mi siwezi jua.
Mm.
Sawa, kwa sababu mi kama ni kazi yangu yenyewe ninaifanya vizuri kwa moyo mmoja.
Okay.
Ila hayo mengine hayo mimi siyaoni.
Ni sawa. Na ile siku mlikuwa mkiongea na Kevo, mlikuwa mnaongea about nini?
Yes. Hivi na hapo alikuwa akiniuliza venye job iko inanichukua aje. Then mi nikamwambia kazi iko sawa, kila kitu ninaifanya kwa wakati. So nikamwambia kazi iko sawa, wala haisumbui.
Mm.
No.
Are you sure?
Yes boss.
Okay. Na kwa sasa hivi una feel aje?
Kiasi nimeanza kupatapata tunafuu hivi, sababu nimetumia hizo mani ambazo mlinibaia dawa. Then nimeanza kujifeel nikaa nimeanza kuwa na tunguvu kiasi.
Okay.
Ndio.
That's fine. So, kuna mgeni wa Kevo alikuja, atakuwa anakusaidia kwa nyumba, kazi ya nyumba.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Okay, unaweza enda ukapumzike kidogo.
Sawa boss. Asante.
Nianze. Acha kuuliza maswali eti nani anaongea. Mimi ndo niko na nyang'anya wako wewe. Kama unamtaka akiwa uhai. To meet. Halo. Kuna video nimekutumia hapo, hebu iangalie. Ya, usitaki mchezo.
Nyumbani Liza.
Asante.
Moha,
Yes.
nimekuita hapa kukujulisha mtakuwa mnasaidiana na huyu msichana Liza. Juu venye huku na feel poa,
Ndio madam.
alikuja hapa kidogo, alafu msaidiane na yeye.
Asante.
Liza, uko sawa naye?
Haina shida.
Utatusaidia kwa 1 2 3. Mambo na asubuhi, mambo na break, lunch time, mambo na supper, kufanya fanya usafi kwa nyumba. Kama kuna nguo chafu utakuwa unatufulia. Uko sawa nayo? Sasa Moha,
Yeah, yes boss.
utakuwa na direct venye ulikuwa unafanya, alafu ashikilie kutoka huko.
Ndio. Boss, kuna vitu ambavyo nilikuwa nikiviosha huku saa. Acha nikaenda huko nikavimalizia.
Ni sawa, haina shida.
Sawa.
Nafeel kuchoka, acha niingie hivi nipumzike kidogo Liza. Sawa?
Sawa.
Unamtaka akiwa uhai. Nataka tupatane mahali fulani. Eh, na kutumia address saa hii. Sawa.
Houseboy, houseboy, houseboy. Nimeamka mapema, nivae kilemba cha tabu, mfukoni hewa, kichwani hesabu, nafua ndoto zangu kwa maji ya dhiki, na kila siku nacheka na ninaumia kidogo.
Hi, handsome.
Imechoka.
Mbona kama shida zimekuwa nyingi kila siku kwangu, kila panapokucha ni shida, furaha kwa wenzangu. Kimbilio ni wewe, ulisema tukuombe utatujibu. Mbona nakuomba na kesha na dua, ila wala sipati majibu. Kila siku anapewa wengine, ila kwangu kila siku maswaibu. Natamani niloge na jua, wenda life litachange taratibu, ila ipo siku najua mambo yatanyoka, ntakuwa na furaha. Oh, ipo siku najua shida zitakwisha, hali itakuwa sawa.